Na mimi ninataka asubuhi kwa neema ya Mungu tu kukutia moyo mtu mmoja, watu wachache ambao wana changamoto katika familia. Nataka nikuhakikishie kutoka kwenye madhabahu hii, familia yako si mbaya kiasi hicho. Yaani familia yako si mbaya kiasi hicho unapoilinganisha na the first family. Kuna watu ambao una family stress na unaishi kwenye family stress, na hakuna kitu kibaya kinachoweza kukusumbua kwenye maisha ya kwako kama msongo wa kimawazo unaosababishwa na familia. Una block potential yako kubwa, una block uwezo wako, vitu ambavyo ungeweza kufanya, potential ulionayo kubwa kwenye maisha ya kwako. Family stress ina block fursa, ufahamu, utashi, kufahamu, kuona fursa na kutambua fursa na kuzitumia. Kutambua fursa na kuzitumia zinaweza zikawa blocked kwa sababu ya family stress. Angalia siku ambayo unaamka vibaya, yaani unajikuta tu kwamba kila kitu kinakuwa kibaya kwenye maisha ya kwako. Na kuna family stress ambazo zinatofautiana kulingana na situations, kulingana na matukio ambayo yametokea kwenye familia. Kuna wakati mwingine kuna family stress ambazo zinatokana na nuclear family, ile familia ambayo ni ya karibu. Lakini kuna family stress nyingine au msongo mwingine wa mawazo kwenye familia unaotokana na familia pana, pengine wale ndugu mliozaliwa, wale ndugu wengine wana familia wachache ulio nao. Lakini mimi naweza nikaakiri kusema tu asubuhi ya leo, kwanza umejistress bure kiukweli. Familia yako si mbaya kiasi hicho tukilinganisha na the first family. Na nataka nikutie moyo, kwa sababu kuna watu wengine unajiuliza, hata ukiangalia familia za watu wengine, ijapokuwa imekatazwa usitamani nyumba ya jirani yako wala chochote alichonacho, lakini kuna wengine mkiangalia unaona huyu dokta, engineer, profesa, sijui huyu yuko hapa, huyu yuko pale. Ukiangalia kwenu, yani hakuna hata mwenye anwani. Ukiangalia kwenu kama wapo wenye anwani, lakini wana matatizo cha pombe na vitu kama hivyo. Sasa familia yako si mbaya kiasi hicho. Unajistress tu, unajiongezea msongo mwingine wa mawazo na kujiona kwamba labda mimi nimezaliwa mahali fulani. Na ukitaka kujua ya kwamba familia zina stress, kama leo tungeambiwa kila mtu achague, yani upewe fomu, usingechagua hiyo familia ulikozaliwa. Nataka nikuhakikishie, ungetafuta tu familia nyingine fulani ambazo pengine unaziona mtandaoni au unaziona makazini au unaziona mahali fulani, au pengine familia zenye mapadri na wachungaji, yani na maaskofu. Yani kuna namna ambavyo ungetamani kabisa kuhama mapema asubuhi kwenye familia ya kwako. Lakini nataka nikuhakikishie kutoka kwenye madhabahu hii, familia yako si mbaya kama unavyodhania. You know why? Nikilinganisha familia yako na familia ya kwanza, the first family ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza hapa, familia ya Adam na Hawa, the first family. Can you imagine the first family, familia ya kwanza ambayo Mungu alikuwa anaendaga kunywa chai na kahawa pamoja nao. Biblia inasema waziwazi, Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtembelea Adam na Hawa kila siku jioni. Yaani fikiri, mimi sijajua nyumbani kwako ni nani anakujaga, lakini nyumbani kwa Adam na Hawa ni Mungu alikuwa anakujaga, hodi, how are you? Are you okay? How was the day? Yaani hivyo. Mungu alikuwa anawatembelea kila siku jioni. Achana na familia yako ambayo inatembelewaga na vibwengo. Yaani una familia nyingine unasikia tu hodi, ambia hebu katupe moto kule. Unasikia hodi alafu ukienda mlangoni hamna mtu. Sisi Waswahili wanakuambia hebu katupe mkaa huko, umesikia sauti ya jini, unaenda kutupa mkaa, unarudi au hujafika chumbani hodi. Mama Mari, haujaingia ndani, hodi, unatupa mkaa mpaka jiko la mkaa. Jiko la mkaa linaisha, unafukuza shetani. Yaani kuna familia za, lakini familia ya Adam na Hawa ni Mungu Alikuwa anakuja nyumbani kwao every day, every day. Mungu alikuwa anawavisit nyumbani, alikuwa anawavisit every day. Mungu alikuwa anawavisit. Lakini sasa familia hii iliyokuwa inavisitiwa na Mungu, ambaye ina historia ya Mungu kuja nyumbani kwao, walipataga watoto wawili, mmoja akaitwa Kaini na mwingine anaitwa Abeli. Na unajua ya kwamba jina la Kaini, Adam alipomuita mtoto wake wa Kaini, alisema nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Hebu niwekee kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4, nafikiri mstari wa kwanza. Mlango wa 4 mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Yaani huyo mtoto mwenyewe anaitwa nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa Bwana. Jina lake ni Kaini. Jina lake ni Kaini. Nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana, akamuita Kaini. Sasa maroroso yaliyofanyika, huyo Kaini alimuua ndugu yake anayeitwa Abeli kwenye familia ile ambayo Mungu alikuwa anaivisiti kila mara. Familia ambayo mtoto wa kwanza amekuwa dedicated kwa Mungu akaitwa Kaini. Nimempata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana. Ni huyo alimuinukia ndugu yake. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka kusema hivi, unapocompare na kufanya comparison kati ya familia yako na hii the first family, nataka nikuambie kwenu hakuna hata amemuua mwenzake mpaka sasa. Sasa wewe una stress gani? Mbona damu ya Yesu inakutetea kuliko hata familia ile ya kwanza? Wako wapi watu wachache wanaonielewa asubuhi ya leo? Nataka nikuhakikishie, ni tukio gani ambalo limefanyika baya baya la wivu unaopitiliza la mauti kwenye familia yenu kama kwenye familia ya kwanza ambayo ni Adam na Hawa? Familia ambayo ni familia ya kwanza yenye historia iliyoandikwa kwenye Biblia. Ya kwako sijui hata kama iko kwenye kitabu cha katibu tarafa. Mimi sijaelewa ya kwenu imeandikwa hapa. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka nikutie moyo, achana na family stress. Yaani jua tu ya kwamba unapoondoka hapa asubuhi ya leo, nataka nikuhakikishie familia yenu imebarikiwa. Mbali na maroroso unayoyaona, hayo hayatoshi. Hayo matukio ambayo unayaona, kuna matukio kweli, na kuna wanafamilia wanakupiga tukio mpaka unasikia kizunguzungu, ukiinuka unaamua kuketi kwanza. Unajiuliza hivi ni kitu gani hiki? Lakini nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu hii, usitembee katika msongo wa mawazo yanayotokana na matukio magumu kwenye familia. Kama Mungu amekupa neema, jua ya kwamba wewe ni familia iliyobarikiwa, na familia yenu endelea kuitamkia baraka, na usitembee na hiyo stress ya kukunyong'onyesha, ya kukusababisha uonekane hauna maana. Familia ya kiagano ilikuwa ina watoto 12, familia ambayo Mungu na Ibrahimu ametoa na sadaka ya Isaka, na Mungu amesema na Ibrahimu ya kwamba taifa litazaliwa. Familia ambayo Mungu ana plani ya kutengeneza taifa ambalo ni watoto 12, makabila 12 ya Israeli. Hiyo familia ya Yakobo ilikuwa imepinda kuliko dawa ya mbu. Wakamuuza ndugu yao, wakachukua mbuzi, wakapaka kwenye nguo, wakamrudishia baba yao. Wanamuona baba yao analia, analia, anaomboleza, ngoma zimenyamaza kimya, zimejikausha kama sijafanya tukio. Wewe umefanyiwa tukio gani? Hebu acha ujinga wako hapo. Wewe unajaribu kutengeneza, una sonona, una trauma, unatembea na maumivu. Umefanyiwa tukio gani? Tuliandike leo, tuliweke historia. Tukio gani la maana? Kuna matukio yamefanyika kwenye familia ya Adamu, kwenye familia ya Yakobo, kwenye familia ya watoto wa Yakobo, matukio yenye kutisha, lakini Mungu alikuwa katikati yake. Na mimi nasema katikati ya hayo matukio yanayokupa msongo wa mawazo, Bwana atageuza yote kuwa baraka. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina hapa? Ninakutakia baraka za Bwana. Wewe uliyeamka asubuhi ya leo na unatembea na family stress, family trauma, unatembea na trauma ya familia, Unatembea na msongo wa mawazo wa kifamilia. Ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Upone na uweze kuendelea kwenye majukumu yako mengine asubuhi ya leo. Ondoa hiyo stress kabisa. Kama unaelekea kazini, ukifika tafuta kikombe cha kahawa, kunywa juisi, wewe haujambo, endelea mbele, songa mbele. Na Bwana amekusudia kukubariki, na uzao wako utaitwa wabarikiwa, watoto wako wataitwa heri. Wako wapi wachache wanaosema amina? Nyumba yenu imebarikiwa na familia yenu imebarikiwa. Hata kama ulikuwa umeshatengeneza machuki na mahasira, ondoa hayo machuki asubuhi ya leo. Inuka tena kwa upya, endelea mbele. Tunakuhitaji wewe na akili yako timamu. Hatukutaki wewe na matrauma yako tunakutaka wewe na akili yako timamu. Na wiki na mwezi huu wa 8, naomba uingie na baraka ya kutembea kutoka kwenye msongo mkubwa wa mawazo ya kifamilia. Lazima utembee free from family stress, from family trauma. Mungu akupe uhuru wa kutoka kwenye hayo mamisingi mabaya ya mawazo mabaya ya kifamilia. Na mimi nataka nikuambie, usipigane hiyo vita. Wewe sio mtu wa vita. Vita ni vya Bwana na Mungu atakutetea na yeye atakushindia. Haijalishi watu wanasema nini hata kidogo. Usije ukalala unasonona, unajiuliza. Yaani achana hayo makorokoro kabisa. Tumia muda wako kufikiri, tumia muda wako wa kuzalisha, tumia muda wako kuomba, tumia muda wako kusema mimi nimebarikiwa na familia yangu imebarikiwa. Nikilinganisha na Yakobo, nikilinganisha na Adamu, ya kwetu mbona ni ya maana sana. Mimi nakwambia nimeokoka asubuhi ya leo, na mimi nawatakia baraka za Bwana. Haleluya. Wiki hii ni ya kwako, mwezi huu ni wa kwako. Kuna watu mlikuwa mmekwama. Una mkwamo wa kifikra, una mkwamo wa kiuchumi, una mkwamo wa kifedha, una mkwamo wa kihisia, una mkwamo kwenye maisha yako, lakini kilichokukwamisha ni family stress, family trauma. Umetembea na family stress na family trauma. Huu mwezi huu wa 8 ninautangaza kwako tangu sasa ni mwezi wa uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Free from family trauma, free from family stress. Wanaosema amina na waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Aliyekuwa amekununia na amekutendea mambo mabaya kwenye familia na ulikuwa una viapo vyako vya rejareja, sintakaa, sintakaa. Asubuhi ya leo mwambie Mchungaji Kimaro amemaliza hiyo habari madhabahuni. Mimi si jambo. Kama unaendelea kununia kivyako vyako, Mungu akubariki. Mimi nakupenda. Familia yetu ni nzuri tukilinganisha na familia ya Adam na Hawa, tukilinganisha na familia ya Yakobo, sisi ni familia nzuri kuliko the first family. Washindi wachache wangesema amina. Akikujibu amina, asipokujibu amina, na kesho tena ukimaliza, ukiona hakuelewi, mtumie link ya Morning Philosophy. Mwambie sikiliza mwenyewe. Haya ndiyo mchungaji amesema madhabahuni. Akitaka kununa apasuke, lakini wewe umeokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Halafu mpigie Bwana makofi. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninatangaza kutoka kwenye madhabahu hii, familia yenu imebarikiwa. Ndani ya familia yenu patoke watu wakuu. Katika familia yenu patoke mambo makubwa. Watu watakaoona waseme na ubarikiwa uzao wa tumbo la huyu mama. Hili boma limebarikiwa na hii familia imebarikiwa. Nami ninaitamkia mbaraka kutoka kwenye hii madhabahu. Hata kama kulikuwa kuna laana, kuna visasi, kuna vinyongo, na kwa mamlaka ya kichungaji ninatamka kwenye madhabahu hii, familia hii imebarikiwa na uzao wa hili tumbo la huyu mama imebarikiwa na boma hili limebarikiwa. Nami nawatamkia mbaraka kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanafamilia waseme amina. Wako wapi wanafamilia wanaosema amina?